Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeshusha chuma kingine, ni nyota mwingine sasa. Listi ya Simba inafikia wachezaji sita sasa wa kigeni ambao watano ndio wa kigeni waliosajiliwa, mmoja ni mchezaji mzawa. Nani huyo mzawa? Ni Nixon Clement Kibabage pekee, lakini goalkeeper ni mwamba kabisa Mahamud Jibril Kasali, nyota kutokea kule Niger, lakini wakampata pia Olivia Ture ambaye yeye ni beki wa kati, nyota huyo ambaye amekiwasha ndani ya ASEC Mimosas Stellenbosch baadaye, lakini wakaongeza chuma kingine bana pale juu Libasse Gueye, lakini pia akamwongeza mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Wanafika idadi ya wachezaji watano sasa wa kigeni mara baada ya chuma hiki pia kushuka. Nani ameshuka huyu? Bana, chuma kinaitwa Anicet Oura. Anicet Oura huyu ni nyota aliyezaliwa pale Ivory Coast, ana umri wa miaka 26, nyota ambaye amepata kucheza maeneo mbalimbali, amezima maeneo mbalimbali, ameonyesha uwezo wake katika maeneo kadhaa. Amecheza kule Qatar ligi daraja la pili, moja ya timu pale, lakini pia yeye amecheza vizuri akiwa ASEC Mimosas, amezima sana pale. Baadaye akatimkia zake pale Stellenbosch, amecheza zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza alicheza Stellenbosch akauzwa, lakini baadaye akarudi tena Stellenbosch, na alivyorudi Stellenbosch pale ndo akakutana na kocha Steven Barker ambaye alifanya naye kazi kwa uzuri kweli kweli. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga wa kushoto na kulia, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza pia namba 10 na huwa pia kuna wakati anatumika kama namba 9 kwa maana ana uwezo wa kufunga pia magoli. So Anicet Oura ni nyota ambaye nilimgusia hapo mwanzo kabisa kwamba Simba amemalizana naye na watu wengi walifurahia pale katika usajili huo wakisema sasa yes, Simba kuna kitu anakitengeneza kwa sababu wanaangalia vijana wenye umri mdogo miaka 26 lakini wenye talanta ya hali ya juu kabisa. Anicet Oura ni mzuri sana kutumia miguu yote, mguu wake wa kushoto una nguvu sana, lakini pia ni mzuri kupiga free kick nje ya 18, lakini pia ni mzuri kupiga pia mikwaju ya penalti. So Simba wamejaribu kuangalia creative midfielder, kiungo ambaye ni mpishi. Wanajiandaa na maisha bila ya mwamba Lusaka kwa sababu amempa mkataba wa mwaka mmoja wa heshima kabisa, lakini baada ya hapo anataka kupata mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa ndani ya klabu na kufanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo amempa Anicet Oura mkataba miaka 2, nyota ambaye ametokea IF Gnistan ya pale Finland, akicheza ligi daraja la pili pale Finland, IF Gnistan, na sasa anatua rasmi Unyamani, ni mali halali ya Simba kwa mkataba wa miaka 2. So utapiga hesabu yako hapo utaona katika eneo la ushambuliaji pale una Libasse Gueye mchezaji mpya, lakini pia una Chama umemrudisha, lakini pia wakati huo una mchezaji anaitwa Olivier Ismail Ture, alafu pia una mchezaji anaitwa Jibril Kasali Jibo, pamoja naye mtaalamu huyu wa sasa Anicet Oura ambaye jumla ni 5 jumlisha na Kibabage wanakuwa 6. Wakati huo kuna mchezaji mmoja wa mwisho ambaye watamtambulisha pia, naye anacheza katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kuna nyota ambaye anaondoka, Joshua Budo Mutale, Neo Maema, lakini pia kuna mambo mwingine anaondoka Mohamed Bajaber Starboy, ambao nao wao kwenye hatihati ya kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. So ukiniuliza ni usajili mzuri nakwambia, kwa sababu kocha ndo anahusika, lakini issue inaweza ikaja kwamba sajili zote zinaweza kuwa bora na watu wamesajili vizuri kabisa, lakini je, kocha anaweza akadumu kwenye kikosi? Kwa sababu kocha anapoondoka, kocha mwingine anakuja na falsafa zake, na yeye pia anaanza kutaka wachezaji wake ambao anaamini kwamba watamfikisha kule anakohitaji, kama ambavyo ilikuwa kwa Fadlu Davids. Fadlu bana alipewa project nzima, akasafiri na timu hadi kule Ismailia. Baadhi ya nyota akasema hamtaki mtu kama Miraji Abdalla Zambo Junior, nyota Coastal Union, akamwambia nrudi, akamchukua Anthony Mligo. Kwa hiyo yeye alikuwa anasuka project yake na Simba walimwamini 100% wakijua kwamba huyu sasa si ndo mtaalamu, huyu sasa si ndo anafikisha kule anakotaka. Lakini mwisho wa siku Fadlu Davids aliwaacha njiani na akaondoka zake. Kwa hiyo Fadlu alivyoondoka, huyu kocha alivyofika naye akasema yeye anataka wachezaji wake wengine, ndio maana ukaona anaenda sokoni kuleta wachezaji ambao ameshawahi kufanya nao kazi, Ismail Ture, lakini pia anaenda sasa kwa Anicet Oura ambaye yeye naye ashafanya naye kazi. Kwa wote hao ambao anajaribu kuwagusa na wewe kufanya nao kazi, lengo ni kutengeneza balance ya timu. Lakini pia ukiangalia hata mchezaji kama Rushine De Reuck anatamani sana aweze kupata msaidizi wake, ndio maana Olivier Ture yuko pale. Sasa ukiangalia asilimia kubwa kocha ameleta mabadiliko, wachezaji wengi ni wapya, asilimia karibia 80 ya kikosi cha Simba sasa hivi ni wapya. Sasa Simba wanapaswa kufanya vizuri ili wadumu na huyu kocha wafikie malengo, sababu kocha akiwa pale Stellenbosch alifika hadi hatua nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati huo kina Orlando alishia zake nusu finali, atolewa na Pyramid Kina Kaizer wameshindwa kufanya vizuri, lakini Stellenbosch ilifanya vizuri kombe la shirikisho chini ya kocha Steven Barker. Why ashindwe ndani ya Simba? Sababu akishindwa ndani ya Simba ina maana project ya Simba ife tena, waanze tena upya kutafuta wachezaji kwa sababu kocha atakayekuja atapendekeza pia majina ya wachezaji wengine. So Anicet Oura ni one of the best signing na naamini kwamba pengine kocha ameona kitu kikubwa ndani yake kwa sababu jamaa ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, jamaa ana uwezo wa kuondoka na kijiji pia, lakini faida alionayo ni zile pasi chonganishi, pasi za mwisho ambazo mara zote zimekuwa na faida sana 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 sana. So wekundu wa Msimbazi Simba bwana mmesajili kama kusajili bwana, msimu huu mmeamua, sio kuamua tu, yani mmeamua kabisa, kwa sababu mmeona kabisa kwamba haya bwana, hatutaki wachezaji wa zamani, hatutaki wachezaji ambao pengine wanatembea uwanjani. Of course taarifa zipo bwana, Kibu Dennis naye ana mkataba miezi 6 umesalia. Hatamani kuendelea kusalia ndani ya Simba, anatamani naye pia akatafute changamoto sehemu nyingine kama ambavyo wengine pia wanaondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ndio maana unaona Simba sasa hivi wana struggle kutafuta wachezaji kuhakikisha wanapata wachezaji ambao watakuwa competitive na kwenda kuisaidia Simba Sports Club ambaye kama inaonekana kwa sasa wana struggle sana kupata matokeo, sio kwenye ligi lakini pia hata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka mnyama ana struggle sana. Mchezaji ambaye ameingia katika dirisha hili dogo mpaka sasa, mchezaji muhimu sana ni Libasse Gueye, lakini pia goalkeeper Mahmoud Jibril Kasali naye anaonekana ni mchezaji mzuri sana, goalkeeper ambaye akipewa muda na akipewa nafasi ya mara kwa mara anaweza akaonyesha watu, liona namna ambavyo anafanya saves. Kwa hiyo sajili kama vile zinakuja hivi. Chama ni mkongwe, usitarajie matarajio makubwa sana kwa Chama Clatous. Zaidi Chama atakuwa anadogesha dogesha pale mbele, lakini yani kwenye mpira wa sasa wa kasi wa mpira huu wa sayansi Chama atakusaidia kukupa mapande ya mwisho, lakini usimwamini kwamba asilimia zote yeye ndo atakuwa na mwaga jasho lake, na ndio maana unaona Simba sasa hivi wanapambana tu kuleta wachezaji ambao wanacheza zaidi katika eneo la ubunifu, eneo ambalo Chama amekuwa akilitumia zaidi. So ndio hivyo bwana. Anicet Oura miaka 26, nyota raia Ivory Coast, ni mnyama na anaenda kucheza pale mbele kuongeza kasi, Libasse Gueye kule, Elie Mpanzu kule, na inawezekana pia sasa hivi Simba anafikiria kwa sababu Elie Mpanzu naye anaonekana anazingua sana, lazima aletewe watu ili pia kuna wakati ale mkeka ale bench ili ajue kwamba bench linauma namna gani. Sasa kama una wachezaji au mchezaji zaidi ya Elie Mpanzu, nani utamweka bench? Mwisho wa siku utaendelea tu kumtumia, utalazimika kumtumia, utalazimika kuhangaika naye ili mradi tu akupe kile ambacho nakihitaji. So Simba anajaribu kuishi mazingira ya kuwa na wachezaji wengi tu ambao wana uwezo, ili basi inapotokea mchezaji mwingine fulani anaonekana uwezo umeshuka au kama anavimba hivi, unatia benchi alafu unaweka vifaa vingine ambavyo vitakufikisha wewe kwenye nchi ya ahadi. Kwa mnyama bwana hapoi, mnyama hapoi, anaendelea na rekodi zake, anaendelea kufanya sajili taratibu taratibu, ili basi afanikishe yale ambayo ameyapanga kwa msimu huu. Endelea kusubscribe, salama kengele, bado niko nawe, ndakupa vitu vyote ambavyo vinahitajika na usajili na kila kitu. Sasa hivi mnyama pekee ndo aliosalia, wengine wanaendelea kucheza kwa sababu tayari wameshamaliza usajili.